I'm happy to see you, but I wanted to tell Harmonize nimechora tattoo yake lakini nimekosa.
Lovely sister. You see? Show me.
Here.
Where is it?
Yeah.
Vua tuone.
Angasogeza kidogo kidogo.
Chini tu. Kidogo tu hapa.
Lakini sijapata nafasi.
Umeandika hapa. KC.
Harmonize.
Harmonize.
Harmonize alafu Konde Boy.
Konde Boy, wow.
Yeah, lakini sijapata nafasi.
Mapenzi ya kweli. No problem, usiwe na shaka. Umekutana na mimi ni balozi wa Konde Gang. Kwanza ni kushukuru kwa ulichokifanya, una upendo wa dhati. Lakini lingine zaidi nikwambie tu, kwa kila jambo jema unalofanya kwa Harmonize, Mungu atakulipa. Kwa kila upendo.
Nampenda, yani nampenda sana. Alafu pia nimefanya cover yake hii hapa inaitwa Ndia X. Unaona mpaka screen yangu ni Harmonize. Nimepiga cover yake ya nyimbo inaitwa Ndia X. I wanted to tell him lakini nikakosa nafasi mpaka picha yake na yangu hapa. So nimejaribu tu lakini yeah.
No problem, no problem. Kwanza I'm so happy. Mimi niseme on behalf of Konde Gang, thank you very much.
Thank you too.
Thank you for that what you have done it. Umefanya nyimbo lakini good enough. Umeenda umefanya extraordinary, umeenda kuandika jina la Harmonize.
Yeah.
Lakini sasa la mwisho ni kushauri. Next time usiandike jina la mwanaume kwenye mwili, kwa sababu wewe utakuja kuolewa, utakuja kupata mume, utakuja kuwa na familia. Mumeo ukimuoa atajifeel guilty kila muda akiona tattoo ya mwanaume mwenzie, tena umeichora mgongoni. Unajua wanaume wana vitu vingi, wana mastaili mengi, labda kila mkilala ukigeuka mgongoni akiona jina atakuwa anaumia. Next time show love, lakini usiandike jina kwenye mwili.